Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Klabu ya Yanga imezidi kuendelea kuwa na wakati mgumu sana, na hii ni baada ya kupoteza dhidi ya Azam Sports Club, lakini pia kupoteza dhidi ya Tabora FC, na hii ni baada ya beki wao bora wa kimataifa Ibrahim Bacca kupewa kadi nyekundu baada ya kumchezea faulu mchezaji wa Azam Sports Club. Sasa aliyekuwa afisa habari wa klabu ya Yanga wa zamani Manara bwana ameweka wazi, amefunguka mazito. Nitaenda kuyanukuu maneno ambayo Manara, msemaji wa klabu ya Yanga wa zamani, ambayo ameweza kuyaongea baada ya Yanga kuwa na wakati mgumu sana ikipoteza mechi mbili mfululizo. Nitaenda kunukuu maneno ambayo ameyazungumza Haji Manara. Mkataba wangu na Yanga ulipaswa kuisha mwaka 2026. Challenge iliyopo, hatuamini katika ukweli. Mimi mkataba wangu wa Yanga nawasiliana na GSM, sio na Yanga tena. Sina communication na Yanga kuhusu mkataba wangu, siwezi kuwauliza, nishavuka huko. Namshukuru sana GSM, ni mtu muungwana sana na sio mtu wa ugomvi. GSM ananilipa hela nyingi kushinda hata wachezaji. Kusema ukweli, nalipwa vizuri kuliko mtu yeyote, sio kwamba najisifia, lakini ni makubaliano yetu mazuri mimi na GSM. Hayo ni maneno ambayo ameweza kuzungumza Haji Manara, msemaji wa zamani wa klabu ya Yanga. Lakini hakuishia Manara kuongea hapo, akazungumza tena, kwa sasa sina mahusiano mazuri na Hersi Said, hatujazungumza kama miezi miwili hivi, sina la kuongea naye, maana yeye alisema mimi ni mwanachama tu, sivyo siwezi kumtafuta na rinda brandi yangu. Tulikuwa very close, yeye ndiyo alisema mimi ni mwanachama, na kutokana na mazingira unakaa pembeni unatazama tu, maana Yanga ni taasisi na sio mtu. Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza Haji Manara, msemaji wa zamani wa klabu ya Yanga, akizungumza hivyo bila kuogopa. Na hii ni baada ya Yanga kupitia katika wakati mgumu baada ya beki wao bora kimataifa Ibrahim Bacca kupewa kadi nyekundu. Hii kadi imeweza kuzua mengi, kadi hii imeweza kuamsha mambo mengi, na kadi hii imepelekea Yanga kuweza kupoteza mechi mbili mfululizo, ikipoteza katika mechi ya kwanza ya Azam Sports Club, lakini mechi ya pili ikipoteza dhidi ya Tabora FC. Hii sababu kubwa ni Bacca baada ya kupewa kadi nyekundu, mambo yamekuwa ni magumu kwelikweli kwenye upande wa klabu ya Yanga. Haji Manara bila kusita wala bila kuogopa amefunguka maneno hayo bila kuogopa kabisa, na hii ni baada ya timu ya Yanga kuendelea kuona wakati mgumu. Wewe ni yapi maoni yako kuhusiana na maneno haya ambayo ameongea Haji Manara bila kuogopa? Ni yapi maoni yako? Tutumie maoni yako hapo, tudondoshe komenti yako hapo, nasi tutakachokifanya tutaipitia na tutakujibu. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe ni kusitu, endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare mbalimbali